Fido VATO, mambo vipi?
Mambo fresh sana, mzuka sana.
Vipi habari za mapokezi ya kazi yako mpya na ukilinganisha na kazi yako ya sasa hivi ambayo uliofanya na Young Lunya na ile ya Rayvanny? Iko tofauti gani katika hizo ngoma mbili?
Mapokezi ni mazuri, sema tofauti zipo kutokana ile ni audio na ile ya kwanza ilikuwa ni video. Kwa hiyo mapokezi lazima ni tofauti kidogo.
Okay. Okay, watu wanasema kwamba umefanana sana 69 wa huko Marekani. Ni kweli au unaongelea hilo swala?
Kama wanasema hivyo ni bless, unajua kufanana na mtu kama yule ni mzuka sana na mahela ya kutosha.
Okay, sasa hapo katikati bana kuna vitu vingi sana vimefanyika kuhusu ngoma yako ya Rayvanny. Maokoto ameendelea vipi mpaka sasa hivi?
Ndio. Maokoto hapo kwenye YouTube sijagusa hela wala kwenye Boomplay sijagusa hela.
Unaongeleaje watu wanaofanya featuring na wasanii wakubwa afu ngoma zao haziendi?
Inakuwa labda hawajafanya kazi nzuri, lakini msanii mkubwa anapokupa future hii naona inabidi ujitahidi uoneshe uwezo wako. Sababu kama amekupa uwezo wako na wewe umeonyesha uwezo wako.
Okay, na unamwongeleaje Marukuba?
Ni mchizi fresh sana, mchekeshaji fresh sana. Ndugu yetu.
Okay, juzi nasikia kuna matatizo yalitokea hapa na pale. Wewe ulipata pataje information ya kutoka kwa jamaa mpaka kuface na wewe kutoka hapa mpaka kule kwenda kumsupport mshikaji?
Mimi niliambiwa na mtu, sio umeona hii? Nikamwambia mbona sijaona, akanitumia link. Kwa hiyo aliponitumia link nikaangalia, basi nikaona Marukuba mwenyewe pale alikuwa anasema oya machizi oya. And that's what hip hop is, you know. I know, kwa hiyo namjua yani, kwa hiyo kwanza kuona vile alafu najua kabisa mchizi maisha yake ni bado anajitafuta sana. Kwa hiyo ni jambo fresh, kama kitu unaweza kusaidia unamsaidia.
Kwani issue kubwa ilikuwa ni nini mpaka ilifikia hatua kupelekea Marukuba kuwa vile?
Kugombana? Kagombana tu kwa maskani, anasema alikuwa anapiga vibe, vibe likawa vibe, gombana karusha jiwe limempiga mtu wa kichwa kaumia, kamjeruhi mtu, ndo akadakwa kapelekwa OB.
Kwa nini sasa matatizo yanapotokea hivi watu ndo wanachanga mapesa kuweza kusaidia mtu, lakini pakiwa hawana mishemishe yote matatizo kama hivi watu hawajitokezi? Inatokea nini shida inakuwa?
Hamna watu waliochanga. Yaani watu wachache, sidhani kabla ile eti ile group ya hip hop yote watu wamechanga. Kwenye group ya hip hop music hatujapokea hata shilingi 10. Kwa hiyo tu hao wale, yaani unawasikia wale waliotajwa pale ndo hao kama ulivyowasikia kwenye interview kwa Azu amejitolea, Madam Rita amejitolea, mimi nimejitolea, mama yake mwenyewe. Kwa hiyo sisi tulichokifanya yani mama yake baada ya kuparangana kutumia mama yake zile pesa zake, sisi tulichokifanya ni kumrudishia mama yake zile pesa zake. Ambia mama kwa sababu amepoteza mtaji wake. Marukuba yenyewe ndio hivyo. Marukuba mwenyewe anakuambia ni asinge hata lala tu. Ingekuwa ni balaa. Naambia mama bora hata ungeniacha huko. Kwa hiyo ile kufanya mambo tena nini, tunamrudishia mama mtaji wake, aendelee na biashara yake, sababu huyu ni msanii mwenzetu na kama tuna uwezo wa kumsaidia tunamsaidia.
Da, watu wengi sana wamesikitishwa na hilo tatizo, lakini mwisho wa siku tunaona wasanii ni wewe tu peke yako ambao umejitolea. Sijui wasanii wengine hawajaona hilo tukio, na maana mpaka mimi mwenyewe niliona posti watu wameposti, niliumia sana, lakini baada ya kuangalia nimeona watu watatu tu ambao wamejitokeza.
Yeah.
Wewe ushauri wako ni nini au unawaambia nini wana Arusha kuona kipaji kama kile kimepotea afu kinadidimia sehemu ambayo sio, na unajua kabisa ni tatizo, matatizo ni yetu sisi sote. Wewe unaongeleaje kwa swala la wana Arusha kuwa mbali na matatizo kama haya?
Labda utatokea mambo mengine watakuja watasaidia, lakini siwezi kumblame mtu yoyote kutokana kumchangia mtu ni kumuamua kumsaidia mtu ni mtu mwenyewe, kama utamfeel mtu fresh. Lakini siwezi kumblame msanii yoyote kama amejifeel kutomsaidia fresh.
Kwani Marukuba anafanya muziki au anafanya comedy au katika yani Marukuba yuko katika kipengele gani?
No matter what he do au kipengele kipi alicho, lakini he's already in the industry of comedian and yani ndo hivyo, yuko kwenye comedian, yuko kwenye industry ya music na amejulikana kupitia music. So Ni yupo yani, ni mtu ambaye ametrend, you know, kila mtu anamjua Markuba. Kwa hiyo si mimi sio kama kumjua tu vipi. Si anakaa hapa kwangu chini. Kwa hiyo kuna Markuba, mimi hapa ni wapi? Kwa kina Markuba si unatembea hapa?
Eh.
Sasa mimi ni mwanangu. Si unajua unatembea tu, kwa hiyo pale chini ndo kwao. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye na chini naye hapa street moja. Kwa hiyo anakaa pale chini fiadi. Dua Markuba yule pale. Ora baba. Sasa lakini sio ora baba yuko jela baba nimfungie. Kwa hiyo ora baba kweli Markuba kadakwa sasa inakuwaje dua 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 huyo hapo.
Na kesi yake sasa imefikia vipi?
Ataenda kuripoti tarehe 19 huko. Kesi Mungu tu atamuomba kesi itaisha.
Kwa hiyo jamaa aliamua tu kumkazia tu baada ya kuona kuambia kwamba ni bahati mbaya nini, lakini jamaa hakuelewa kabisa. Ni mwanamke au mwanaume?
Singependa sana kumuongelea ni nani, lakini pia sheria unajua hata kama mtu asiposema labda mimi sitaki kesi kuna jamhuri. Kwa hiyo pale kilichofanywa nilipelekwa Ubina jamhuri na wazee.
Mm.
Lakini kama anavyosema mwenyewe alifinywa finywa kidogo, alafu akamsogeza pale.
Okay. Sasa wewe unatoa wito gani?
Markuba magenge, hizo vibe zinaishiaga kwenye vibe. Kwa hiyo unajua mambo ya vibe inaishia vibe kama Vybz Kartel yuko jela. Kwa hiyo vibe tupunguze, sio tu kwa Markuba tu, labda nasema tu vijana wote tu mimi nawashauri, yani pombe ni adui wa maendeleo. Kwa sisi vijana wa sasa hivi ambao hatuna maisha, sisemi kwamba pombe isinywe, kuna watu wana pesa zao wanaruhusiwa kunywa pombe. Lakini sisi ambao bado tunajitafuta, bado hatujajua kesho tunaingiza nini, alafu tuna buku mbili, alafu hiyo buku mbili tunanunulia hiyo pombe, hapo tunakuwa tumepotea. Yaani kuna mtu mwingine ananunua pombe anajua kampuni yangu kesho inaingiza milioni 5. But we don't have. Kwa hiyo tunatakiwa tu vijana tuwe makini, tuwe na income nzuri ndio tuanze kutumia, tusipende kuspending au kuonesha vitu wakati uwezo huo bado hatuna. Kwa hiyo mimi nawashauri tu vijana, pombe tumia, time will tell. Mungu atakupa hela, utakunywa tu. Tena unaweza ukakaa umejikuta umekaa nyumbani kwako hivyo unakunywa tu. Si unaona mimi hapa nina baa yangu hiyo na kila kitu hapa.
Nyama ni mwingi.
But unaweza amini mimi sinywi pombe?
Kweli?
Na ninaye baa hapa, si unaona mapombe yamejaa hapa, friji huko ina hizi hapo ni za wageni tu.
Eh, mwanangu nyama ni mwingi hapa.
Mimi sipigagi pombe.
Fido, wewe ulivyopata hiyo taarifa na ukaonana Markuba, mkaongea vizuri na mkamsaidia, je, ulimshauri kwamba achana na hizo pombe au achane na masuala ya ugomvi au issue yoyote ambayo inaweza kawa ni mabaya na ni ikampelekea sehemu pabaya Markuba au mtu yoyote ambaye anaweza katika industry alafu akafanya vitu namna hivi kampelekea sehemu ya kwenda jela?
Naamini hata amekaa na mzazi wake pia pale ameeleza. Mimi pia tumejaribu kumtupia maneno. Unajua mtu mkubwa unampa ile.
Mm.
Kwa hiyo atakuwa ameelewa.
Au sio?
Na tumuombee Mungu sana kwa sababu unajua dunia sasa hivi ina matatizo mengi.
Nimeona pale amemnyoa nywele, amemnyoa ndevu siku mbili tu, yani balaa tupu.
Hizo ni sheria za serikali na tunapofanya makosa tuwe tayari kuface vitu kama hivyo.
Mm. Ndio, ndio.
Kwa hiyo vitu tushtue na ni mfano, kwa hiyo tuone kabisa vijana kumbe tukifanya hivi tutafanya hivi, kwa hiyo tunakaa makini. Ndicho ndio cha muhimu sana.
Tukiachana na Markuba hapa katikati kwenye ngoma yako ile ya Chuga hiyo, unajua kuna mistari, yani kila baada ya nyimbo fulani unasikia kuna neno Fazaneli, Fazaneli. Huyu Fazaneli inaonekana anakupeni sana.
Yeah,
Nini sasa?
Fazaneli ni msanii mkubwa sana, alikuwa Arusha.
Mm.
Ni alikuwa mtu icon mkubwa sana.
Ndio. Mm.
So for him to me, yani ninaposema Fazaneli ni Tanzania nzima inamjua na ni chimbuko la hip hop.
Mm.
Wakati tunafanya Nako Tunako, Fazaneli alikuwa X Blasters, alikuwa na mchizi wake mmoja ndio ile baba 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 meza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo when I say Fazaneli sio kwamba labda mtu ambaye simjui, yani nimeshachill naye, ni mwanangu.
Mm.
Wadogo zake wako kina Malin, kina Kaisari, wale ni wadogo zake.
Yeah, yeah.
Mimi nimechill na brother wao mwenyewe. So namjua Fazaneli ni mwanangu, na anasema rest in peace. Pia kwa Arusha walipeleka hip hop pakubwa tu. Kwa hiyo hata watu wakipata statue la Fazaneli, sio hata la Fido Vato, it's all blessed.
Yeah. Kifo cha Fazaneli kilitokea vipi na kilikuwa kwaje?
Hivyo alichomwa mavisu kama hivyo, alitokewa na jamaa Jamaa sijui ilikuwa kama anagombana sijui jamaa na mke wake Fazaneli sijui akaingilia.
Mm.
Si jamaa akamgeuka
Kupiga kitu.
toboa visu sana. Machizi kibao tu wametobolewa mabeto.
Na hili swala la kutobolewa tobolewa visu Arusha litaisha lini? Au wewe una mtazamo gani kuhusu hili swala?
Mimi siwezi nikasema litaisha lini, kwa sababu ukisema litaisha unadanganya watu.
Mm. Ndio.
Hiyo sisi tunaomba tu serikali iongeze ulinzi na elimu. Unaweza kuongeza ulinzi afu pia tujaribu kutoa elimu pia mtaani hilo swala.
Ndio.
Na tugawe ajira. Ajira zikiwa nyingi wahuni watapungua. Serikali itoe ajira kwa vijana. Watu wakipata vitu vya kufanya, serikali ifungue sehemu ma rehab, ifungue sehemu ya michezo, sehemu ya majimu hiyo for free. Vijana kama hawana kazi, unajua kuna mjengo wa serikali ule pale, unaweza ukaenda ukafanya mazoezi. Zamani kulikuwa kuna jumba la maendeleo la Nyerere, limechukuliwa, limefanywa ni stendi ya mabasi sijui sasa hivi, hata sielewi, yani imebadilika yani vitu sana. Kwa hiyo pia serikali inaweza ikasaidia kwa swala ile, ikajenga sehemu za vijana kwenda ili wajiepushe na haya mavikundi kuvuta vile ndo anatokea ugomvi, watu wanachomana visu.
Okay. Tumeona vitu kazi zako zinaenda sana na unajitahidi sana kwa Arusha.
Yeah.
Noisemaker unaiongeleaje? Noisemaker, kwa nini Noisemaker tu ngoma zako zote zinatokea pale?
Because that's where I'm from. I start from there. We start Nako to Nako from Noisemaker. And the DX is a really good producer. It's the number one producer in Tanzania. Ndio maana niko pale. Na pale ni, yani pale ni nyumbani. When you hear me rapping, is when you hear DX.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo unavyonisikia mimi na rap, ndani yangu mimi yuko DX.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ninacho rap ni DX basi ujue. Mimi nafanya ku represent Noisemaker. That's why I'm original Noisemaker.
Mm.
Mimi yani ndo original wa Chuga, mimi ndo original wa pale. Mimi sina ile nimeamua tu uamuzi wangu hivi ati leo niko Noise au kesho niko Ujenge au kesho niko Nganda studio hii. Mimi nimedecide mimi na stick na DX, na stick DX. Nakaa Arusha, nakaa Arusha. Mimi sitaki hichi, mimi na misimamo yangu. Kama mtu mwingine anaona haifai yeye avunge tu.
Safi sana. Mm.
Lakini mimi ukinitafuta, mimi sirekodi studio ingine yoyote zaidi ya DX. Yule ndo dingi yangu.
Okay. Joh Makini alishawahi kutengeneza ngoma yote pale Noisemaker?
Sijui kwa kweli.
Unamwongelea Joh Makini.
Sitaki hata muongelea.
Lakini unakumbuka kuna show fulani hapo ilifanya festival fulani hapo ya Ndago kama sikosei hapo uwanjani. Ilikuwa ni noma sana. Alafu mwisho wa siku umemaliza tu kufanya ngoma tu mziki ukazimwa. Ili ilikuwa kwaje pale?
Kauliza TANESCO zamani. TANESCO alikata. Wewe mwenyewe si unajua lakini matatizo ya Tanzania ni haya.
Ah, kuna
TANESCO si tuko hata studio sometime bro.
lakini inaonekana kwamba wewe ndo kuna namna ulifanya fanya pale nani jukwani pale mpaka ikapelekea hata watu wakazima umeme, mziki wenyewe ukaishia hapo hapo na show ikaishia hapo.
Ehe. Panchi nzito yani mpaka mashoti yakapiga. Panchi mpaka mashoti yani umeme ukazima huko.
Kwa mfano ikitokea tu DX amekupigia simu akasema bwana, mdogo wangu naomba uje studio hapa, afu kakutana na Joh Makini studio ameshaingiza verse hapo, afu kaambiwa wewe uingize verse ya pili, utafanya?
Tamsikiliza DX.
Ndio DX amekuita sasa.
Aniambie nifanye.
Eh.
Hapo paka hapo kwanza DX haizi niita kwa hilo swala.
Kwa nini?
Sasa yule dingi si hip hop jomba.
Sasa nani,
Hawezi yeye mwenyewe kubaliana na hilo swala litokee.
kwa nini?
Kwa sababu yeye hawezi.
Au kama mimi hapa nimeamua tu kuweka batu bana, ndio nataka ngoma yangu nimshirikishe Fido na Joh Makini, utafanya?
Sasa inategemea mpunga wako umeweka kiasi gani.
Mimi natoa pesa na nataka watu mmalize ngoma pale, vipi?
Ile mpunga wa kutosha watu wanafanya. Mpunga ndo kila kitu jomba.
Lakini hamna tatizo au mshamaliza tofauti zenu kweli?
Hamna, mimi sina tatizo na mtu wote. Sasa juzi mbona alikuwa na show hapo?
Ndio, lakini wakutokea kwa nini?
Sasa sitaki hata kuongelea sana. Walikuwepo? Walikuwepo?
Walikuwepo.
Si mimi nilifunga show.
Kwa nini sasa?
Si nilifunga show, si nilimaliza juzi show hapo ya Masai.
Ah, okay. Lakini mimi ningependa bana mmalize tofauti zenu kwa sababu nyinyi watu mnafanya vizuri, ngoma zenu zinaenda, na kwa nini sasa isiwe hivyo?
Sina tofauti. Sina tofauti naye yoyote.
Alafu nyie chimbuko lote la pamoja, yani nyie na kutonako wote.
Kutoka River Camp Soja mpaka kuwa na Kutunako.
Jomba. Hiyo mambo ya mtoni huko unataja sasa acha.
Sasa ndo
Alafu sijui mambo ya kunini ya wewe, mimi sivai manguo ya pinki kwenye video jomba, umesikia?
kwa nini unamaanisha nini hapo?
Manguo ya pinki inamaanisha nini?
Mimi sijui ndo nakuuliza wewe.
Ka Google sasa. Wewe, mimi am a real hip hop nigga. Mimi si chenji chenji kama kinyonga. Mi na represent watu wala siimbii manzi hapo.
Ungepewa nafasi ya kuiongoza Arusha, ni nani ambao ungemtoa Arusha sky kabisa?
Hawezi nipa nafasi ya kuongoza Arusha.
Kwa nini?
Yaani kuongoza vipi?
Kuongoza tu kama ni kwa wasanii, kiongozi wa wasanii.
Wasanii? Mimi siwezi, sitamtoa mtu yoyote mwanangu.
Kwa nini sasa?
Kwa nini mtoe? Mungu ndo atawajaji.
Kwa sababu no, kwa sababu kuna watu wametoka Arusha wameenda Dar, hawafanyi mziki, afu wakikaa Dar wanajiita wao ni wasanii wa Arusha. Wewe unaongelea?
Wacha wakae huko huko, wacha wakae huko huko, lakini kwa sasa hivi mimi nilivyoamua sitaki kumwongelea mtu yoyote. Sababu mimi mwenyewe na mashabiki wangu wengi da, nawapenda na wananipenda
Mimi mwenyewe shabiki wako na nimetokea Dar es Salaam.
kabisa, na watu wangu wengi, na sijawahi kudisi mimi msanii yoyote wa da, na nawapenda watu wangu wa da. Mimi dissing zangu za music hizo nitoka zamani, na hao watu ambao mimi nao ni reality na
Ushafanya show Dar?
bado.
Bado. Kwa nini? Na ngoma yako imetrend na nimepokelewa vizuri Dar.
Sasa hilo ndo swali zuri. Sasa maswali kama mtakuwa nauliza, hebu uliza wanatuita lini? Mbona sisi tunaitaga wasanii wao tunawalipia guest huku nini?
Sasa
Lini wanatuita sisi? Si wamesikia ile ngoma kule sinalia da? Sasa matamasha yao wanaandaa waseme sasa kutoka Arusha yuko huyu hapa Chuga hiyo. Tumemtoa shavu hili anakaa guest hii, ndege yake anaondoka hapa. Au nye si watu wanawalipiaga wadai?
Watu wanalipiwa.
Basi na wao to show love, but I'm not going Dar es Salaam for interview.
Unajua nikwambie kitu, kuna ile msanii anatoka kama Chuga hapa au sio, leo umetwita tumekaa na JR TV hapo unaongea na sisi, na siku nyingine unaweza ukatoka hapo ukaingia labda TBC pale au sio, ukafanya interview. Je, ushawahi kutoka hapa ukaenda kufanya interview huko media za Dar?
Diamond alikuja akapiga interview na wewe nini?
Mimi ninafanya naye kila kona.
Ulipiga naye alikuja huko Arusha?
Hajafika ila tu nikitaka mimi naweza nikafanya naye.
Ah, mbona basi sasa mpaka siku afike. Haya, msanii gani wa Dar alikuja akapiga akaja tu Arusha bila show, akapiga tu interview afu jana show.
Sasa unajua nikwambie kitu.
Wewe niambie mmoja ambaye alikuja bila show, akaja special kutafuta JR, akaja special kutafuta Triple, akaja special kutafuta labda Mega, ni upi?
Sema labda sisi ndo tujana nini.
Wewe niambie msanii gani ambayo ni wadau umewasikia wakina nani sijui nani, ulishawasikia wamekuja kufanya tour ya radio huko au ya media?
Kuna baadhi nasikiaga kwamba kwa mfano kama Boy Kitila, unamfahamu Boy Kitila?
Namjua Charlie Boy Kitila, lakini mimi siongelei Boy Kitila.
Namjua.
Wewe unajua mimi naongelea nembo gani?
Naelewa.
Boy Kitila yuko pale da, lakini hajapata explode ya hivyo labda.
Alikuja Madii, alikuja hapa Madii tulifanya naye interview.
Tunaongelea wasanii wakubwa, lakini alikuja kwa show. Baada ya kumaliza show zake, ulishawahi kusikia amekuja kufanya tour ya ngoma?
Alikuja kwa nyimbo yake tu ndo tukaja tukafanya naye interview. Alikuja kufanya show lakini hakuja kufanya tour, ila alifanya tu show.
Ulishawahi kusikia msanii gani wa Dar anakuja kufanya tour ya redio?
Itabidi ni research.
Kwa nini sisi wa Arusha tunaenda kufanya tour ya redio Dar, tuendi kufanya show Dar?
Naona sana mara nyingi naonaga wasanii wa Arusha ndo mnatoka mnaenda Dar kufanya interview, kufanya tour zenu kule. Sijaelewa ni kwa nini.
Uliona wangapi? Ushaonaga mimi nimefanya hivyo?
Wewe sijakuona ndio maana nimekuuliza, lakini nishaonaga kina Chaba, kina Davizo, kina sijui nani, kina Trixie, wote hawa wanaendaga wanatoka Arusha wanaenda Dar.
Mimi sasa wacha waende sasa.
Kwa nini wewe usiende?
Mimi nataka niende Dar nikapige show.
Okay, ushafanya connection yote na watu wadau wa kule?
Sijafanya connection yoyote na wasikilizia wa Dar es Salaam waniite.
Hebu waambie wa Dar es Salaam neno moja, wale wanajifanyaga mameneja wanaoandaa mashow, unawaambia nini?
Niwaambie Mazimba wenyewe, si watuite sasa hiyo kama wote, yani watuite kwa mashow yote ya Dar tuje kama sisi tunavyoita watu wenu.
Ni kwa sababu kama Diamond ana tour yake Wasafi Festival, kuna akina Rayvanny wanatoka, akina nani wanatoka, lakini Arusha hamna msanii yoyote ambaye alichukuliwa kufanya show hizo. Inakuwaje? Kwamba mziki wenu haufiki au inakuwaje?
Timu yote ile iliyotoka kwani ambao wanatoka si wote wanaishi Dar?
Sasa inakuwaje sasa?
Lakini wale wote si wanaishi Dar? Basi tusikilizie labda wakija huku mkoani. Yaani unajua wale wanajuana wenyewe jomba. Huwezi mlazimisha mtu na kitu chake. Ndio maana sisi tutakuwa tuanzishe cha kwetu.
Sasa okay.
Naelewa, lakini siwezi nikawalazimisha oh show wakija Chuga watajua. Watu wanataka nini?
Na safari hii tumemwona Chindo katikati ameandaa tena show yake ya ukweli na uhakika nini pale nini nyumbani, I mean Chindo Man Festival.
Ndio maana
Sijakuona wewe ukialikwa ukipostiwa pale kwenye cover, tumemuona pale Dully Sykes, wewe msanii mkubwa ambao umetoa hit kubwa Arusha, hatujakuona.
Yeah.
Ina maana hajaona uwezo wako wa kufanya show pale.
Sasa umeshasema msanii mkubwa niliotoa eti si nitawafunika wote? Mimi si mkali wao, sasa mimi si ndo mkali wa Chuga jomba. Ukiniweka mimi kwenye show yako na kuficha. Kwa hiyo utakuwa ujiandae.
Kwa hiyo ina maana Chindo aliogopa kuona kwamba mkali wa hip hop Arusha nikimweka hapa ataniharibia show yangu.
Maelekezo ndo hayo, ndo hiyo.
Au sio huwa anajua kabisa ukiingia pale timbwili itakuwa balaa pale, mwisho wa siku watu watakuwa hawaelewi.
Umeme unakatika.
Na unaona katika ghafla.
Naogopa umeme utakatika.
Unamwongeleaje Chindo Man na festival yako?
Sitaki hata muongelea kitu wowote.
Kwa nini?
Sababu sitaki mazoea na mtu wowote.
Afu Fido wewe ni msanii mkubwa, ushaandaa show yako kama wewe.
Show inakuja jomba. Show inakuja kama mimi na Jambo Squad. Yaani wanangu mama mazia bala. Kwa hiyo tunakuja na festival zetu hizo Jambo Squad, Fido Vato.
Ndio.
Tunanukisha klabu zote, tunakusanya ya Kaisari, tunaweka ile tunapeana kapu letu lile, tunakuwa na kapu yani ile pale mlangoni. Teni teni tutoe kwenye kapu. Teni teni. Jambo Squad, Fido Vato. Ndio kitu kinachofuata sasa hivi.
Hivi Jambo Squad bado ipo?
Show ipo ya, tuko na Udi, tuko na Bam, tuko na Niga. Wapo muziki bado.
Hatuwasikii unaona.
Wapo walikuwa kwenye show pia juzi. Wapo. Tuombee Mungu.
Yeah.
Mungu ndo kila kitu.
Okay. Kwa hiyo unaongeleaje masuala ya ndugu yetu Chindo Man anamwalika Fido, I mean anamwalika Dully Sykes hajatokea kwenye show. Au ina maana walikuwa hawakumpa pesa au vipi?
Ndio maana nasema ni sitaki kitu wote kuongea kuhusu jamani.
Kwa nini?
Sitaki mazoea tu, sina mtu wowote.
Kwani una ugomvi naye?
Sina si.
Sasa kwa nini usiongee?
Anaweza ugomvi na mimi sasa. Sina madam boy ase. Hamna mtu anaweza ugomvi na mimi. Mimi sio hip hop wa kurap jomba eti ukarapu rap huko. Ukaja mimi na kurap hapo na kuzibua. Piga moja.
Sasa unaona unarudi pale pale watu wanasema Fido ni mtu mtata sana, Fido mgomvi. Nini?
Kuna mambo zangu ni ziko pale pale, yani hazibadilikagi. Sipendagi mizinguo. Sio kwamba eti nimetoa kitraki kimeiti eti ndio video kabadilika kama bisho kapiga maminyonyo, hiyo utakuwa unajidanganya jomba.
Kwani
Ukizingua unazibuliwa.
kwa unabaki na kauli ya mama, ukizingua nazingua.
Unazinguliwa. Ndio hivyo, yani hakika kubwa.
Kumbe mama mwenyewe aliyefanya watu waendelee kuwa na
Ndio hivyo. Yani lakini tukienda sawa ni fresh, tukiongea fresh. Lakini kuna stance zangu mimi basi me I don't feel this nigga, I don't feel this nigga, basi ndio hivyo.
Kwa katika wale ma snitch wa Fido wanazidi kuongezeka pale.
Wajae, yani natakiwa wajae, mimi ndo nawataka. Wao ndo wanafanya mimi nakuwa hivi sasa. Bila masnitch na mahater mimi nisinge hata kuwa hivi. Yaani wao wananipaga mimi motivation. Ile wanavyonichukia mimi wananipa hasira, najua hapa sasa nitoboe vipi, si unajua? Te. Sasa hivi collab na nani, collab inakuja na Simba ni. Inakuja collab na nani, na Jux ni. Maanake hawaelewi wanapigwaje.
Na hapo juu tumeona picha umeposti uko na msanii gani hapo?
Kwa hiyo wapi?
Kuna nani Instagram.
Msanii yupi?
Kuna picha
Mansuri. Mansuri. Mansuri shapiga kazi hapo.
Mshamaliza tayari.
Tushamaliza kazi hapo na Mansuri ipo. Soon.
Okay, sisi Fido. Hivi hapa ni nyumbani kwako eh?
Hapa ndo home mwanangu, kama yes, mama okoto kidogo, madogi nini.
Naona magari nini, mambwa. Yaani video moja tu, ngoma kubwa moja tu balaa.
Ngoma moja VX hapo imepata.
Ah, kweli mwanangu. Eh bwana, tusikuchoshe sana ndugu yangu, unaongeleaje watu ambao yani ni la mwisho kabisa ukiachana mambo yote.
Yes, hamna noma. Kwanza nawapenda sana watu wa Arusha. Watu wa Arusha unajua kwanza ni wagumu kidogo kuelewa. Sema wana misimamo ya. Watu wa Arusha usipowaletea kazi kali hawezi kuelewa.
Ndio.
Ndio maana hata mimi mwanzo labda walikuwa wanaona Fido Muni, lakini watu wa Arusha mimi nawakubali sana na nawapenda. Sababu pia wao wamenipa changamoto mimi ya kufanya kazi nzuri. Watu wa Arusha wakubali mtu na kazi za kijingajinga.
Kweli.
Ulete sijui na vikazi zako wewe, wanakuambia piga kazi jomba.
Neno kidogo la mwisho la udako kidogo. Unamwongeleaje Fid Q na mapiano yake alofanya na jamaa pale Chino?
Chino mwana man.
Eh.
Hebu mwache tu bwana. Tafanya nini sasa?
Eh.
Fid Q ni mzuka tu ile chalini, yani Fid Q kwa kifupi ni nyoka.
Mm. Mhm.
Unajua?
Mm.
Watu labda wanamuona na mandevu vile sijui nini Fid Q, Fid Q nini.
Mm. Mm. Yule ni bahati.
Fid Q alikuwa anakuja hapo, sisi tunachana hapo na kotunako hapo Triple A, ananielewa vizuri.
Eh. Mm.
Sawa? Udaslamu yani kuna ukiritimba unaoendelea kubeba beba wasanii wa zamani.
Mm.
Sijui huyu wa zamani huyu wapeni vijana unani bana njia. Una marapa kibao.
Nataka nimpigie DX simu nimwambie bana na DX naomba umtengenezee mapiano nani I mean Fido Vato kama kawaida.
Marapa kibao. Napita nalo mashairi ya kiuni kinoma. Naimba huko kuanzia mwanzo mwisho, yani ni yeye. Lakini yeah, Fid Q ni fresh, lakini mimi ase mimi hawezi niambia kitu wote jomba na hiyo muziki yake sijui huyo Chino.
Mm. Mm.
Hawezi niambia kitu wote.
Yaani tukipata bato.
Na namjua, ananijua.
Mm. Mm.
So he was in the game, I was in the game. Yeye amepata chance, amepushiwa sana, si wengine hatujawahi kupushiwa kiivo.
Mm.
Tunajipushi hivi nyumbani. Kwa hiyo atulie tu.
Mm. Mm.
Atulie, wao wafanye kazi nzuri. Ndio hicho nachomwambia.
Sawa sawa. Basi mwanangu, situishie hapo, tukutakie kila la heri. Ngoma yako video sijajua ni lini unashuti na video ya msanii wako ambao ulifanya naye nani Young Lunya, tujajua umesha shuti au bado.
Tunaishuti akija Arusha. Leo yenyewe tulikuwa tunashuti ngoma inaitwa Ara ya Black Queen.
Mm. Mm.
Tumemshuti na verse moja hivi inaitwa Watoto wa Huu. Kwa hiyo sasa hivi namshirikia Black Queen kidogo.
Mm.
Ni mwanamke mpya wa Arusha mkali sana.
Na namjua yule dada mzuri sana.
Namzoma? Basi mpige interview moja.
Sawa.
Lakini ngoja ngoma yake itoke video, leo tunaweza kushuti video.
Ndio. Basi haina noma.
Kali. Mungu awabariki.
Okay, amen.
Bless.